Planta Media.
Huzuni ambayo imeweza kusambaa katika familia ya Dr. Reginald Abraham Mengi, familia ya Watanzania wote, ni moja kati ya huzuni kubwa sana. Toka tumempoteza Reginald Abraham Mengi, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea kuibuka. Tunafahamu kitu kikubwa zaidi ambacho Mengi aliweza kukifanya ni kutoa misaada tofauti tofauti kwa watu ambao hawajiwezi. Aliweza kuhudumia kila mtu ambaye aliweza kufuata msaada kwake. Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kuzungumza na kusema kwamba Reginald Abraham Mengi aliweza kumsaidia msaada wa kiasi cha pesa ambacho kikweli ilikuwa ni king sana, na pia aliweza hata kuwa anamkaribisha kila baada ya muda fulani ili kuweza kupata chakula cha jioni na familia yake. Lakini kiukweli taarifa ambazo zimeendelea kuibuka sio tu katika mitandao ya kijamii na bali katika uhalisia kabisa nyumbani kwake kwa Dr. Reginald Abraham Mengi kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka na kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea kiasi kwamba kinawafanya watu wengi wanauchukua msiba huu katika hali ambayo imekuwa ya tofauti sana. Reginald Abraham Mengi aliweza kuwasili hapa nchini Tanzania kutoka nchi za Falme za Kiarabu ambako alikuwa ameenda kupata matibabu, na mwili wake uliweza kufika Dar es Salaam na kufanywa msafara ambao haukuwahi kutokea, na vitu vingi katikati pale viliweza pia kutokea baada ya msafara wa Mengi kuwa katika hali ambayo watu wengi hawakutegemea. Pia ni baada ya mwili wa Reginald Mengi kufika Tanzania na kufikisha katika hospitali ya Lugalo. Hapo ndipo kuna vitu ambavyo vilianza kuonekana. Tunafahamu kwa sasa mwili wa Reginald Abraham Mengi uko Moshi, ambako ndiko taarifa hii ambayo tunakupa inatoka huko. Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana na moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuwashtua watu wengi wengi sana, si tu wa Tanzania bali hata watu ambao wanatufuatilia katika online tofauti tofauti nje ya nchi ya Tanzania. Kama unafahamu na kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba mataifa kama Marekani yameweza kutoa pole zake kwa Reginald Abraham Mengi, ikionyesha wazi kwamba Reginald Abraham Mengi alikuwa ni mtu wa watu, mtu wa kila mtu. Tunaongea hivi kwa sababu taarifa ambazo zimeendelea kusambaa na taarifa ambazo zimeendelea kuibuka ni taarifa kubwa. Tukianzia katika familia ya Mengi, mke wake amekuwa akishutumiwa sana na vitu ambavyo vimekuwa ni nje ya uwezo wake. Wakati tunauaga mwili wa Mengi katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi wengi waliweza kutokea akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ambaye aliweza kuwasili, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye pia aliweza kuwepo. Vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba vimeweza kutokea ni vitu vya ajabu, na moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutokea pia ni kuonekana kwa vitu ambavyo havijawahi kuonekana katika msiba wa Reginald Abraham Mengi. Nikukumbushe kwamba huyu ni kiongozi wa serikali, kiongozi ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye masuala ya siasa na ni rafiki yake wa karibu sana wa rais wetu wa awamu hii John Pombe Magufuli. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba Reginald Abraham Mengi ameacha pengo ambalo watu wengi wanatamani kuliziba, lakini ni nani ambaye ataliziba? Watu wengi wanatamani kufanya kile ambacho amekifanya Mengi, lakini ni nani ambaye anaweza akakifanya kile kitu? Ni moja kati ya swali gumu sana ambalo watu wengi wanajiuliza. Reginald Abraham Mengi aliweza kuacha kitabu ambacho kinaitwa I Can, I Must, I Will. Moja kati ya tunu kubwa sana ambayo imeweza kuachwa. Na kitabu hiki kinazungumzia mambo mengi, kina falsafa nyingi sana za maisha na kinafaa kabisa katika mtindo wetu wa maisha. Kitu kizuri zaidi ni kwamba Vijana, wazee na watu wa aina tofauti tofauti wameamua kukinunua kitabu hiki kwa ajili ya kumuenzi Daktari Reginald Abraham Mengi. Kiukweli, moja kati ya sifa ya Mengi ni kuwa ni mtu wa watu, mtu wa kila mtu. Hiyo ndo sifa yake na hakuna aliyemsema kwa ubaya. Nikukumbushe pia kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media Ruge Mutahaba ambaye aliweza kutangulia na yeye pia mapema kabisa. Kifo hichi kiliweza kuzungumziwa katika namna tofauti tofauti na katika nyanja tofauti tofauti, na hata tunaweza tukasema kwamba ni huenda alikuwa katika masuala ya muziki na entertainment, lakini je, Mengi alikuwa katika masuala gani? Ya siasa. Na kama unakumbuka, kuna baadhi ya watu waliweza kuzungumzia kwa ubaya kifo cha Ruge Mutahaba. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kusema maneno mabaya kutokana na kifo cha Ruge Mutahaba. Kuna baadhi ya watu waliweza kutukana ili hali Ruge Mutahaba amekufa. Mambo mengi sana yaliweza kutokea, mambo mengi sana yaliweza kusemwa, lakini tofauti iliyopo kati ya kifo cha Reginald Abraham Mengi ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye ameweza kutoka na kusema kwa ubaya. Hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuongea maneno ambayo sio ya haki. Nikukumbushe mpenzi ambaye unapenda kutusikiliza na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Reginald Abraham Mengi ni mtu wa watu. Sasa yuko Moshi Machame ambapo anaenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Huko ndiko ambako kumekuwa kuna balaa kubwa zaidi. Watu wameweza kujitokeza kwa wingi sana ambavyo hata hakuna aliyetegemea kitu kama hicho kuweza kutokea. Watu wameweza kuweza kufanya na kutaka kwa nguvu kuchomoa mwili wa Reginald Mengi. Hakuna ambaye ameamini kile ambacho kinaendelea Moshi. Hakuna ambaye anaamini kile ambacho kimetokea Moshi baada tu ya mwili kuweza kuwasili. Leo watu wameweza kujitokeza kwa wingi. Kumekuwa kuna maandamano tofauti tofauti ambayo yanaonekana wazi kwamba wanampenda, wanamhitaji na watamkumbuka Reginald Abraham Mengi. Leo Moshi kumekuwa kuna taharuki baada ya gari ambalo limebeba mwili wa Reginald Abraham Mengi kuweza kusimamishwa na wananchi. Wananchi wengi sana, sio tu watu wazima, sio tu watu ambao hawajiwezi, wanafunzi, walimu wameweza kuacha masomo na kuweza kupokea mwili wa Reginald Mengi. Gari imeweza kusimamishwa, msafara wa mwili ambao umebeba Reginald Abraham Mengi umeweza kuzuiwa na wananchi ambao wanampenda sana sana na kuweza kuonyesha upendo wao. Wametaka gari hilo liweze kusimama na kuweza kutoa jeneza ambalo lina mwili wa Reginald Mengi ili waweze kubeba kwa mikono yao wenyewe. Kiukweli imekuwa ni hali ya kushangaza sana na imekuwa ni hali ambayo haikuwahi kutokea. Imekuwa ni hali ambayo kila mtu anatokwa na machozi kama unavyoona mpenzi ambaye unanifuatilia. Hakuna ambaye anaamini hiki ambacho kinatokea. Hakuna ambaye anaamini hiki ambacho kinaonekana. Wasifu wa Mengi utabaki kuwa juu. Tunasema hivi kwa sababu leo Mengi amepokelewa kishujaa Moshi. Mengi ameweza kuonyeshwa upendo ingawa ameshatangulia. Lakini kikubwa ni kwamba wanasema ukifa mazuri yako ndipo pale yatakapoonekana, na hiki kitu mara nyingi sana kimeonekana. Kwa Mengi imekuwa tofauti sana. Kwa Mengi imekuwa kwa staili ya aina yake. Na nakwambia hivi kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimewashinda hata jeshi la polisi kuweza kuzuia usalama wa mali za wananchi Ni baada tu ya wananchi kuonyesha upendo wao, baada ya wananchi kutaka jeneza litoke ndani ya gari ili waweze kulibeba. Kikweli ni upendo wa ajabu, ni upendo wa aina gani ambao Mengi ameweza kuonyeshwa? Ni upendo wa aina ambayo hatuwezi kuelezea. Mama Jacqueline Mengi ambaye ni mke wa Mengi, ambaye amekuwa akisemwa vibaya na watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, hakuna kitu kibaya ambacho ameweza kukizungumza, kwa sababu tunafahamu yupo kwenye majonzi na tunafahamu amempoteza mtu ambaye anampenda sana. Watoto ambao ni mapacha ambao wameachwa na Reginald Abraham Mengi wapo katika hali ya huzuni, na kama ambavyo umeweza kuwaona wakiaga mwili wa baba yao mpendwa, kiukweli unaweza ukapata wazo la kusema kwamba tumrudie Mungu wakati tupo hai, tumpende Mungu wakati tuko hai, na pia tuwapende watu wote wakati tupo hai. Kiukweli moja kati ya vitu vizuri zaidi ni kwamba Mengi ameonyeshwa upendo. Rest in peace Reginald Abraham Mengi. Mama Jacqueline Mengi, nawe pia tutakupa nguvu zaidi ili uweze kuwalea watoto hawa katika njia ambayo hakuna mtu atakayeamini.